So ladies and gentlemen, kuna huyu dada yetu hapa kutoka nchini Uganda ambaye anaitwa Vicky mwenye alitekeleza mauaji ndani ya Syria kwa bosi wake ama yule ambaye alikuwa amempeleka kule kwa minajili ya kutafuta mokoto kufanya kazi na yoyote. Yeye mwenyewe alikiri na kuonyesha ile dalili ama vile ambavyo ilitokea mpaka akaamua kumuua bosi wake, na pia vile vile akatoa maelezo ni kwa nini ama kisa ni kipi ambacho kilifanya mpaka yeye akaweza kumuua. Na baadhi ya maelezo nitarudia hapa, ambapo alikuja na kusema kwamba bosi wake tayari alikuwa amemwambia ya kwamba yeye tayari ashampa sumu, hivyo basi hana maisha yoyote. Na vile vile licha ya hayo, tayari bosi wake alikuwa akimkataza chakula na kumkataza mishahara na kumwambia kwamba endapo atafanya kazi zaidi basi atamwongezea mishahara baada ya miezi 4 inayokuja. Ndio pale ambapo dada yetu ambaye anajiita Vicky akaona si hasara ameitisha ama aliitisha ruhusa ili aweze kurudishwa ofisini ama arudishwe kwao ndani ya Uganda, lakini yule bosi wake aliweza kukataa na kumwambia kwamba hakuna popote atakapoenda, na kwa sababu tayari alikuwa amemwambia ya kwamba yeye ako na sumu ama ashampa sumu, so aweze kuhesabu siku zake za kuishi. Na huyu msichana naye pia akaona kwamba kama ameniambia kwamba ni hesabu siku zangu za kuishi, kumaanisha mimi nitakufa very soon, basi na mimi acha nitekeleze mauaji juu yake ili na yeye pia aweze kuisha very soon. Ndio pale ambapo mdada yetu alichukua kitu fulani hivi kama pole na kuamua mchi, yeye alichukua mchi wa ile kinu kidogo cha kupondea na kuamua kumpiga nacho mpaka bosi wake akafariki. Na yeye mwenyewe alikuja pia mdada wetu akaja akazungumza hadharani na kukubali vile alivyotekeleza mauaji yale na kusema kwamba atazungumza ukweli kwa sababu hata endapo watamuua waendelee na kumuua ama kumhukumu, lakini yeye atazungumza ukweli. Na habari ambazo zimetufikia kwa sasa ndani ya Syria ni kwamba amefunguliwa mashtaki na mashtaki tayari yamethibitishwa, na hivyo basi mwisho wa wiki hii ama tarehe, wamesema tarehe 4 wenyewe, lakini hawajatufahamisha ni saa ngapi. Wametuambia kwamba huenda akanyongwa mdada huyu kwa sababu ya kile kitendo alichokifanya, ili kiwe funzo kama kwa watu wengine. Lakini kilichokushangaza hapa ni kwamba tulitarajia serikali ya nchi ya Uganda itaweza kuingilia kati masuala haya ili at least waweze kuenda mpima huyu dada ajulikane kama akili yake iko sawa, ajulikane kama ni kuwekelewa ama yale maneno aliyotamka ambayo alisema wazi kwamba yeye ndio alikamilisha mauaji ya yule bosi wake ni ya ukweli ama ni ya kuwekelewa ama ni labda alishikiwa, huwezi jua, labda alishikiwa bunduki ama huenda alilazimishwa, ama huenda kuna kitu ambacho kilifanywa ili mradi yeye aweze kukiri kile kitu ambacho alikifanya kwamba ni ukweli, lakini maybe hata hakuna ukweli wowote. Lakini serikali ya nchi ya Uganda mpaka sasa haijaingilia kati swala hili ambalo ndo linaacha wengi vinywa wazi wakianza kujiuliza wapi nchi ya Uganda ama wapi ubalozi wa Uganda ndani ya nchi ya Syria? Kwa nini wasiweze kumtetea huyu dada? Kwa nini wasiweze kufuatilia stori ya huyu dada? Tuliweza kuona kisa kama hichi hichi ambacho kiliweza kutokea nchini ndani ya Saudi Arabia, ambapo kuna Mkenya vile vile pia mwenye alikuwa accused ya kwamba ameua mtoto wa bosi wake ndani ya Saudi Arabia, lakini baada ya kwamba uchunguzi ulipofanywa kwa kina, kwa utaratibu na kwa polepole ambao Mkenya huyu alikuwa anaenda kunyongwa, basi mwisho wa siku ilibainika na kufahamika kwamba mtoto huyu hakuuliwa na kadama kama ilivyokuwa imesingiziwa mara ya kwanza, japo alikuwa ameuliwa na yule mama mwenyewe kwa bahati mbaya alipomuingiza kwenye washing machine pamoja na nguo pasi yeye mwenyewe kujua, na kwa sababu alikuja akashtukizia mtoto alifariki, akaona ile kesi amwekelee yule kadama. So siku zote mimi husema kwamba nchi za Uarabuni, especially hawa ambao ni wadosi wa kike, most of the things ambazo zinafanyika kule zinafanyika kwa njia tofauti, lakini kwa sababu wanataka ile kesi isiwalemee hao, basi wanachukua ile kesi wanambandika kadama. Most of the time kadama ndo it's an unfortunate person ndani ile room nyumba huwa siku zote, so chochote kitakachotokea yeye huwekelewa yeye. So I don't say that huyu mama aliuliwa na familia yake, but nasema huenda kuna asilimia fulani pia ikawa huyu mama ambaye amefariki huenda akawa aliuliwa na familia yake wenyewe.
Yes, labda kwa sababu zisizoeleweka, labda kwa sababu ya mali ama kwa sababu ya ugomvi aliokuwa nao ndani ya nyumba, ama hata labda aliteleza, maybe akaanguka akafariki kwa njia moja ama nyingine, maybe hata ikawa ni maradhi ambayo yalimuua, lakini kwa sababu kuna Kadama pale ndani, na Kadama mwenyewe pia vile vile alikuja hadharani hapo awali na kuja kusema kwamba yeye alikuwa akiishi na huyu mama vizuri sana, hakuwa na shida na huyu mama yoyote, alikuwa akiishi barabarani kabisa, wala hakuwa hata na ile fikra fulani ya kwamba maybe huyu mama atakuja atanidhuru siku zinazokuja. So hizo ni vitu ambavyo alikuwa akija akituelezea kwenye mitandao. So ikitokea leo huyu mdada aje aseme ya kwamba yeye mwenyewe ndio alimuua bosi wake, ni kitu ambacho pia mimi kinanishangaza na kitu ambacho pia mimi kinanishtua, endapo kuna mtu dunia hii ambayo tumefika karne hii ya kwamba anaweza kubali mauaji mbele ya kamera, mbele ya mapolisi, mbele ya wanahabari, na yuko nje ya nchi, na akubali hadharani na kusema kwamba yes, ni mimi niliyemuua. Na baada ya kwamba amekubali, basi koti ikajipa wakati mchache sana ama muda mchache sana wa kufanya utafiti, kwa sababu yeye mwenyewe tayari amekubali. Nikukumbushe kitu kingine hapa, kuna kesi ambayo ilitokea nchini Kenya pale ambapo jamaa mmoja alijitokeza na mpanga na kuenda kumdhuru askari ama polisi wa gereza na kumkatakata mpaka yule polisi alipopelekwa hospitali, alitangazwa ya kwamba amefariki. Na mwisho wa siku huyu jamaa badala ya kwamba afungwe kwa sababu ameonekana tayari akikatwa katwa, alipopelekwa mahakamani kwa minajili ya kwamba kutoke ile statement ya mahakama ya kwamba anapaswa kufungwa milele kwa sababu ametekeleza mauaji, mahakama haikufanya hivyo. Japo mahakama ilisema uchunguzi lazima ufanywe, na uchunguzi wa kwanza uliofanyika ni huyu jamaa kuchukuliwa, kupelekwa hospitali na kupimwa aonekane kama mentality yake ama mental yake iko sawa au la. Kwa sababu endapo mental itapatikana haiko sawa, basi atakuwa hana makosa, lakini akipatikana mental yuko fit, basi atakuwa na makosa. So you can imagine, just ninakupa tu kama mfano, kwa nini huyu mdada hatuambiwi ya kwamba aliyepelekwa hospitali akapimwa mental yake, je, iko sawa? Na kama haiko sawa, kwa nini anyongwe? That is one. Second, kwa nini uchunguzi usifanywe? Uchunguzi usifanywe kwa kina, ieleweke yule mama ameuliwa na nini, ama yule mama, kwa sababu nyumba nyingi za Uarabuni, nimesema nyumba nyingi sana huwa ziko na CCTV. Most of the houses ziko na zile kamera za siri ama zile kamera ambazo zinachukua matukio ndani ya ile nyumba. Hata kama ile kamera haimo ndani ya chumba ambacho huyu mama aliuliwa, lakini ile kamera inaonyesha 100% ya kwamba ni wangapi ambao waliingia kwenye kile chumba kabla huyu mama kupitia umauti wake. Kwa nini wasichukue footage hizo wafanye uchunguzi? Okay, let's assume ya kwamba hino nyumba it's unfortunate haina kamera. Kwa nini serikali ya nchi ya Uganda isiingilie kati na kufanya uchunguzi wenyewe na kumtathmini huyu mtoto wa kike ili aweze kuzungumza lugha ama aweze kuzungumza na watu ambao watakuwa karibu yake wakimpa security kwamba azungumze ule ukweli pasi kuogopeshwa na mtu yoyote? Kwa sababu nafikiri pia nitakupa kisa chengine kabla hujaboeka hapo, nikupe kisa chengine cha yule Mkenya pia vile vile ambaye alishikwa Vietnam. Yes, alishikwa Vietnam kwa sababu ya mihadarati, na baada ya kwamba yeye mwenyewe alijitahidi sana kujitetea kwa ile kesi ili asinyongwe, na hata hukumu ya kunyongwa ikatokezea tayari ya kwamba alikuwa ananyongwa hiyo wiki inayofuata, lakini baadaye nchi ya Kenya ama pamoja wananchi wa Kenya waliweza kufanya hino story ikuwe on trending, na hivyo basi ikafikia mpaka serikali ya nchi ya Kenya na yule ambaye anashikilia masuala mazima haya ya Wakenya ambao wako nje ya Kenya aliweza kuenda ama kutuma kikosi fulani ambacho kilienda mpaka Vietnam kwa minajili ya kuzungumza na serikali ya Vietnam ili mradi msichana huyu asiweze kunyongwa. Na hivyo basi Vietnam serikali yao japo ni ngumu na ni kali na ni serikali ambayo haitolerate madawa ya kulevya, lakini iliwasikiliza serikali ya nchi ya Kenya na kukataa kile kinyongo ambacho alikuwa amewekewa yule msichana wa Kenya aliyeshikwa na mihadarati kule. So it's possible ya kwamba hino video pia ya huyu msichana ikakuwa circulated all over the world na mpaka iweze kufika kwenye serikali ya nchi ya Uganda, ili mradi wale embassy ambao wako ndani ya Syria ambao ni wa Uganda waweze kuchukulia hatua jambo kama hili ili waweze kumwokoa huyu dada yetu, kwa sababu Sababu hatujui, huenda akawa alitekeleza ukweli ama ikawa ni kitu cha kuwekelewa. So tusubirie mpaka anyongwe, then tuseme kwamba ilikuwa si yeye ama alionewa, ni madhambi. Tujaribu kushare ino video ili ifikie wale ambao ni wahusika wakuu waweze kusaidia janga hili. So it is what it is, ladies and gentlemen, this KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.